Kanisa lina jukumu kubwa katika kuimarisha na kuwezesha familia kwa ajili ya maisha ya baadaye. Wakizungumza kwenye tamasha ya wanawake ya maombi maarufu Women of Love and Prayer katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, viongozi wa kidini na waumini wakiongozwa na Askofu John CW na mkewe Eva CW walioanzisha mradi huo wa kanisa wa kuwawezesha wanawake, walitaka kanisa kuwa mstari wa mbele katika kusaidia familia kukuza ndoa na kuepuka maovu yanayovuruga ndoa kama vile ushoga.
Doesn't matter who is looking glamorous, strength of the people. I see weakness because God told me for a woman being like, I was like asking God, I asked God, you mean this is not women of what, women of what? It is good.
We need to take this generation back to knowing. The church must understand that people come to church the same way they go to school. They go to know. They go to know. Leave alone blessings, just to know what is this thing. Wakitoka hapa nje watajitafutia. Lakini kama hawajui na watoke pale nje, hawawezi jitafutia. So the church must, number one, the problem is not knowing. Number two is the church must play the role to make sure that people know.
Kama sisi Wall Up, ajenda yetu si kuambia mtu vumilia, ni kukuambia kuja tuombe pamoja na tusaidiane. Kuja, uko na nini? Mimi niko na nguo, niko na hii, niko na hii idea, ama umekuja na idea, mimi niko na pesa, nikwambie aya, tuanze kabiashara kadogo.
We have leadership, we have marketplace, we have ministry, we have parenting, and also we have, I said leadership, so there are five. So one of the pillar that has worked really in my life is marketplace when it comes to entrepreneurship, because Wallap woman is a woman who is empowered financially.